Ilikuwa ni afueni kwa dereva Alistair Cavenagh, kwani licha ya kuwepo na upinzani mkali kutoka kwa madereva Ian Duncan na Peter Horsey, aliweza kushikilia uongozi wake kutoka siku ya kwanza na kumaliza wa kwanza kwa muda wa saa 1 dakika 38 na sekunde 43. Vumbi katika eneo la Kwale haikuwa tatizo kwa dereva Cavenagh na msaidizi wake Gavin Lawrence. Ian Duncan ambaye alimaliza mkondo wa kwanza hapo jana katika nafasi ya pili hakustahimili ushindani kati yake na Peter Horsey ambaye alimaliza wa pili leo. Duncan aliridhika na nafasi ya tatu kwa muda wa saa 1 dakika 42 na sekunde 25.
Yeah, it was good. It was very fast. A lot of other people had problems, so it's good to be at the end. We didn't have any problems. I think that's the main thing.
It was very challenging, this particular event for me in particular, but yeah, it was okay. We're here, we're at the end, and I think we're in fourth position, so we should be happy with that.
Good, yeah, we survived. We had a puncture that kind of put us back a bit, but wasn't so bad.
Joshua Kemboi, KTN Leo Michezo.